Jengo mbona sio mbali?
Kumbe tumerudi mjini.
Mjini hapa. Hapa ni mjini.
Ukiwa na nyumba. Haya.
Makamu uko kwa wapi? Uko hapa. Uko
Taarifa.
Sababu hapa wanasoma nani? Mkurugenzi karibu.
Asante sana.
Karibu tuendelee.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa pamoja tunaijenga Mbulu yetu Asante sana ndugu wajumbe, naomba niwakaribishe katika mradi wetu wa tatu na ni ujenzi wa jengo la utawala.
kwa pamoja.
Mahali tulipo ni ujenzi wa jengo la utawala, jengo ambalo tunajenga, na jengo hili linagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.4, lakini mpaka sasa hivi tulishapokea shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, lakini mpaka mahali tulipofikia tumegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 ambayo tayari ilishafanya kazi, lakini bilioni 1 ilikuwa bado tumeshaipokea, lakini bado tulikuwa tuko kwenye utaratibu wa manunuzi. Kwa hiyo nina imani bilioni hiyo sasa moja itaweza kukamilisha kulingana na mpango kazi wetu mpaka kwenye kupiga bati.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Manyara, naomba kusoma taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri ya mji wa Mbulu kwa kamati ya ALAT ya mkoa wa Manyara tarehe 28 mwezi wa 6 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, utangulizi. Mradi wa ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri upo katika kata ya Sanubarai, mtaa wa Sanugawa. Mradi huu ulianza mwaka wa fedha 2022 2023 ambapo fedha zilitolewa mwishoni mwa mwaka huo na ujenzi ulianza rasmi mwezi wa 8 2023 na ujenzi unatarajiwa kukamilika Juni 2026. Na mradi huu unatekelezwa kwa njia ya force account ambapo fundi mjenzi ni Suma JKT kanda ya Kaskazini na halmashauri inampatia vifaa vya ujenzi. Mradi huu ulibuniwa kutokana na changamoto zilizopo za uchakavu wa jengo la ofisi za utawala linalotumika kwa sasa na pia uwepo wa ofisi chache usioendana na mahitaji halisi ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa watumishi na kuboresha utoaji wa huduma ya kiutawala kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ya mradi. Mradi huu hadi utakapokamilika utagharimu kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 3 milioni 471 27,770 kutoka serikali kuu, ambapo hadi sasa serikali kuu imetupatia shilingi bilioni 2. Kiasi kilichotumika hadi sasa ni shilingi milioni 995 laki 726 laki 736 19 zimetumika kununua vifaa na kumlipa fundi mjenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya utekelezaji wa mradi. Mradi unaendelea kutekelezwa na kwa sasa tunaendelea na kazi ya usukaji wa nondo za juu za first floor slab na kumalizia umwagaji wa zege kwenye sehemu za vyoo, na mradi unatarajiwa kukamilika mwaka 2026. Manufaa ya mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kurahisisha utoaji wa huduma za kiutawala kwa wananchi na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa watumishi. Pia wananchi wa halmashauri ya mji wa Mbulu na watumishi wa halmashauri ya mji wa Mbulu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Jengo letu kwanza ni jengo la ghorofa moja, ground plus 1, na kama inavyoonekana kwenye ramani, na jengo hili litakuwa na takriban ofisi 72 ambapo floor ya chini kutakuwa na ofisi 35 na juu kutakuwa na ofisi 37. Pia jengo hili lina kumbi mbili za mikutano. Kuna ukumbi wa kufanyia vikao vya management ya halmashauri maana CMT, na pia kuna ukumbi wa kufanya vikao vya mheshimiwa madiwani na wataalamu wa CMT. Picha namba 2, baada ya jengo kamilika litakavyoonekana kwenye 3D, huu muonekano wake. Picha inayofuata, kipindi tunaanza kufanya site clearance, tunaanza kusafisha eneo letu kwa ajili ya ujenzi kama eneo linavyoonekana.
Na picha inayofuata, Mheshimiwa Mwenyekiti, grader alikuwa linafanya leveling, kusawazisha. Baada ya kazi hii tukaanza kazi ya setting out ya kazi ya kuseti jengo kwa kutumia timber profile kama zinavyoonekana. Baada ya hapo tuka mark kuna mashimo kwa ajili ya pad foundation kwa ajili ya nguzo, na hapa mkandarasi Suma JKT akiwasimamia vibarua wakiendelea na kazi ya kuchimba mashimo. Baada ya hapo tukaanza kuseti nguzo, na kama picha inavyoonyesha usimamizi ukiendelea na mafundi wakiendelea na kazi. Baada ya kazi hii tukaja kujenga foundation msingi wa kutumia tofali kama inaendelea inavyoonekana kwenye picha. Baada ya kazi hii tukaanza kujaza kifusi na kushindilia, hapo excavator ikiendelea na kazi na mhandisi akimsimamia mtaalamu wa excavator anapojaza kifusi. Then tukaja tukawa tunashindilia kutumia mguu wa jini compactor ili kupata degree of compaction, uimara wa udongo. Baada ya kazi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaendelea na kazi ya kupanga mawe na mafundi wakiendelea na kazi. Pia tukaweka mchanga na kuweka DPM na waya mesh kwa ajili ya maandalizi ya zege la jamvi kama inavyoonekana hapa, tukamwaga zege la jamvi, na hapa wataalamu mbalimbali walikuwa kuja kutembelea site kama inavyoonekana
Mheshimiwa, naomba tutulie kidogo.
kwa upande huu. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya upande huu naomba muhamie upande wa huku, ndipo tuendelea na kazi. Viongozi mbalimbali walifika site kwa ajili ya ukaguzi kama picha zinavyoonekana hapa, hapa na hapa. Na hapa mafundi wakaanza kupandisha column za hii gorofa ya kwanza, na hapo mafundi wakaendelea na kusuka nondo, kisha tukasuka formwork kwenye nguzo. Baada ya hapo tukamwaga zege kwenye nguzo, pia tukaanza maandalizi ya first floor slab kama picha inavyoonekana. Baada ya picha hii tukaanza kusuka nondo kama zinavyoonekana, bottom 1, bottom 2, top 1, top 2, na mafundi wakiendelea na kazi na usimamizi ukiwa unaendelea. Baada ya hapo tukaanza kuweka first fixing ya mfumo wa umeme kwenye hii first floor slab na kazi inaendelea. Kisha tukaanza kumwaga zege kwenye first floor slab, na hii picha na hii picha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, na sasa hivi tunaendelea na kazi ya kupandisha nguzo kwenye gorofa.
Asante sana.
Na nashauri tu kwanza niwapongeze, kazi ni nzuri, spidi nzuri, lakini nendeni na wakati. Kama tatizo, kama mfumo hautaleta shida, najua utaleta shida, lakini baada ya mfumo kufunguka, ninaomba kazi iende kwa wakati, kwa muda mfupi sana, mtumie ule muda wa mkataba. Tusipende sana kuongeza ule muda wa kuongeza, ule hauleti tija sana, lakini kazi inaendelea kuwa ni nzuri, injinia yupo anasimamia, lakini thamani ya pesa halisi ionekane baada ya jengo kukamilika. Lakini tumieni muda vizuri. Mimi niwaambie, halmashauri ya Babati tumehamia ndani ya miaka miwili kama miwili, japo haijakamilika, tuko kwenye fensi na mambo madogo na nini, lakini sasa hivi tunatumia ndani ya miaka miwili. Sasa mimi niwaombe kazi ikamilike kwa wakati.
Asante. Mheshimiwa Mando. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimpongeze niwapongeze viongozi wa halmashauri ya mji wa Mbulu kwa namna ambavyo wamesimamia mradi mzuri wakiongozwa na injinia mahiri sana kwa kazi nzuri anayofanya. Lakini mwenyekiti, natamani baraza la madiwani la kota ya 4 ya mwaka wa fedha unaokuja 24/25 linakaa hapa. Yaani tunatamani.
Ndio hitaji letu.
Tunataka wakae kwenye ukumbi wao kwa kazi waliofanya ya mikono yao ili kuhakikisha wanapokwenda wanajua kuna kazi imefanyika huko nyuma. Tunashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana. Karibu Mheshimiwa Rose.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana na wenzangu kuwapongeza sana timu nzima ya halmashauri, akiwepo injinia na mwenyekiti wetu wa ALAT. Hongera sana. Kwanza niwapongeze kwa kukubali kuwaweka Suma JKT kujenga, yaani hiyo nawasifia sana mimi kwa sababu wana uwezo wa kwenda spidi. Sasa namna pekee ya kwenda spidi, hela isije kaganda huko, hela itoke, waambieni waende spidi. Tumewaonja sisi Hanang' wanavyojenga nyumba zao na wanavyokuwa wengi. Maana ukiwatolea hiyo hela, kazi inafanyika kwa nguvu sana. Hatuna haja ya kusema eti utajengwa kwa miaka miwili. Mwaka mmoja kwa Suma JKT inatosha. Kwa hiyo ina maana kwamba mwaka huu wanaweza kukamilisha hili jengo, ili mradi wawe na hela yao wale, kwa sababu wana timu kubwa sana. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba wakazanieni Suma JKT wakamilishe ndani ya mwaka huu wa 24 ili 25 walau halmashauri muweze kuingia muonje. Maana madiwani sasa mtajenga hapo baadaye hamtarudi, hamjaonja hata ile kazi ya familia. Kwa hiyo mimi naomba muionje hiyo kazi kwa kweli.
Asante, asante. Asante Mheshimiwa Rose. Mheshimiwa Bundala, naona kama
Hapana, kazi ni nzuri, kazi ni nzuri kwa kweli, na najua sijaelewa, Lakini unaweza ukatangulia kwamba usifike, si ndio? Wewe angalia sisi Kiteto jengo kama yale la halmashauri tumeanza mwaka 2016 na mpaka leo halijafanyaje? Halijakamilika, lakini tunaona Mbulu DC amekamilisha, au hapa naweza kukamilisha. Kwa hiyo na sisi mtuombee dua lile la Kiteto kama kuna mikono ya watu basi muombe dua leo likamilika.
Sisi tayari tumehamia.
Asanteni sana.
Asante sana. Mimi nadhani waheshimiwa sasa.
Asante.
Karibu karibu. Asante sana. Kifupi sana eh.
Asante. Kwa kifupi, na mimi niungane na wenzangu walivyokwisha kutoa pongezi, lakini najua kazi ya ujenzi wa mradi wa mkakati kama huu nadhani mara nyingi ni kazi kwenye msingi na kwenye kazi za awali.
Mheshimiwa Rais, tumsikilize.
Kwa hiyo walikofikia nadhani kazi imeshaisha. Huku juu ni kazi rahisi sana. Kwa hiyo nadhani tuwapongeze na muendelee kuwa na usimamizi mzuri. Natamani mradi huu tuje tusifie kama miradi mingine midogo ambayo tumeikuta kule. Na imekuwa kama vile miujiza, tunaona miradi mikubwa kama hii inakuja kwetu. Huenda na sisi Hanang' tunaanza kuwaza sasa hii itakuwaje kwetu sisi huku. Kwa hiyo hongereni, baadaye mtakuwa mnaishi kama Ikulu.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mheshimiwa madiwani.
Asante Mheshimiwa, karibu. Ili tuokoe muda.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, kwa niaba ya wanahalmashauri napokea pongezi zenu nyinyi nyote mliotupongeza, asanteni sana.
Waheshimiwa, nawe piga simu.
Nimemwona
Mheshimiwa, kapige simu mbali. Tuko kwenye utaratibu mwingine hapa.
Bwana Makota anakoleza pongezi kwa injinia, sijui kuna kitu nadhani hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa nadhani. Kwa hiyo tunakupongeza, na mimi niungane na wajumbe kwamba kwa kweli kwa wakati huu tumepata msimamizi mzuri. Kweli ni huo. Tunapoona kazi nzuri tusipotambua jitihada za watu nako sio hekima. Kwa hiyo niungane na wajumbe wote kwamba sisi kama ALAT tumekuja hapa. Matazamo yetu mkurugenzi, nilisema kabla baraza kuvunjwa niwe nimeingia kwenye jengo hili.